Alifika point akasema sitaki tena kuwa video vixen, na mimi pia nishai kumuuliza, lakini no reason particular, yeye alisema tu sitaki kuwa. I think I need a new line of life, yeah.
Kwa wewe sasa unamiliki sasa hivi, mzigo unakuja kwa Alikiba, nataka amtumie na Harmonize. Nataka umchague mmoja.
Mimi sio meneja yake, bado yeye atakuwa na maamuzi yeye kama yeye na meneja yake kwamba aende wapi. Ila binafsi mimi nitamwambia wewe, dili mbili zimekuja hizi, kwa hiyo vipi unafanya? Yeah, so siwezi kumchagulia yeye.
Unapokuwa kwenye mahusiano ni kosa gani ambalo unahisi ukilifanya mahusiano yako yanavunjika kwa haraka, au mahusiano yako unapokuwa kipi ambacho kinafanya unavunjika sana kwa mahusiano yako?
Mimi nahisi kosa lolote lile, hamna kosa ambalo linakuwaga na uzito ili kuzidi lingine au ili kuzidi lingine, kwa sababu mtu unapomuumiza mtu, technically umemuumiza tu, iwe kosa dogo liwe kubwa, umemuumiza. So mimi nahisi kosa lolote lile ni hatarishi au kosa lolote lile linaumiza binafsi. Yeah, so ni kuepuka tu ya makosa yote.
Huwa unashika simu yake?
Yeah, nashika. Yani sometimes hata yeye mwenyewe tu ananiambia, "Angalia kitu fulani hapo kwenye simu yangu," au angalia kuna nini, kuna namba. Yani hiyo ni kawaida sisi kwetu. Yeah.
Ushaikuta hata mtu mmoja anamendea mendea aidha msanii hivi kwenye DM yake anatiririka sana?
No, nahisi huwa anazifuta, I entertain hivyo vitu. So yeah, huwa anatoaga. Yani hata ikija sometimes ananionyesha, bwana fulani umemwona? Kaingia DM, ana akili kweli, yani haoni kwamba yani unajua zile. So huwa anaepuka sana hivyo vitu kwa sababu anajua pia aftermath yake inakuwaje.
Mtwao ni mmoja kwa wanaomfuatilia, labda wanaommendea mendea baby mama wako sasa hivi.
Hawajue tu ni baby mama sasa hivi na mtoto analea na mtoto TBway.
Cha mwisho kumalizia sasa kwa watu wanaokutazama sasa hivi.
Cha mwisho nashukuru sana support nayoipata kutoka kwa mashabiki zangu na nawaahidi vingi vinakuja, sitoweza kuwaangusha. Nimepata complain ya vitu vingi sana ambavyo mashabiki yangu wanatamani kuviona, wanatamani kuvijua, wanatamani virudi katika maisha yangu, labda vilikuwepo vimetoka. So vyote vile nitavirudisha, I will bring back more na I will put in more. Nice, hicho ni cha mwisho kuambia.
Bana, shukrani sana.
Shukran sana ise.